Baba has been the father of the nation, na wakati huu tukienda kumzika baba tuko na machungu, lakini Mheshimiwa Spika, ile kitu imenigusa sana ni hawa watu wa serikali wakiongozwa na huyu mwenzangu hapa saa hii akimwaga machozi ya mamba eti baba akimsifu baba. Hawa watu wa serikali ndio watu wa mwisho katika hili bunge na Kenya mzima kuweza kumsifu baba. Watu kama sisi ambao tuko kwa die hard wa papa ndio watu wa kwanza tungetoa rambirambi zetu. Kwa sababu gani ninasema hivyo, Mheshimiwa Spika? Tunaelewa ya kwamba hawa watu walipokuwa wakitafuta kura mwaka wa 2022, wakati walitunyang'anya kura, Mheshimiwa Spika, walikuwa wanatusi baba. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunaumia wakitusi baba. Sembuse hivyo baba wakamuibia kura zake, Mheshimiwa Spika. Tukaumia na baba. Kama hawa watu walikuwa na utu, Mheshimiwa Spika, wangeachilia papa akuwe rais. Saa hii hata hatungekuwa tunaumia. Kwa hivyo hawa watu wote ambao wako katika serikali hii ambao wanamsifu saa hii, mimi Mheshimiwa Spika sioni kama wako na nia njema. Mheshimiwa Spika, tumempoteza kiongozi na sioni katika hii Kenya yetu tutapata kiongozi mwingine kama baba. Sababu ninasema hivyo ni kwamba hata hii uhuru ambao tuko nayo hapa hii leo ilikuwa ni kwa sababu ya kiongozi wetu ambaye tumempoteza. Mheshimiwa Spika, ukumbuke vizuri wakati ambapo Mheshimiwa Raila amelala, Mheshimiwa Rais amesign zile bills za kuanza kugandamiza vyombo vya habari na uhuru wa kuongea. Sasa hatujui ni nani atatutetea, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikimalizia rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, tutammiss kama Wakenya, sio kama Wajaluo, kama Wakenya wote kwa ujumla. Jambo la Babu Owino, Mheshimiwa Spika, ningependa kusema ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino ako on the right track. Mheshimiwa Spika, hata tukiangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, he has been controversial, na yeye amekuwa katika side ya wananchi. Na tukimwangalia Mheshimiwa Babu Owino, he has been on the side ya wananchi. Sio lazima uingie katika serikali ndio upate umaarufu. Actually, ukikuwa nje ya serikali ndio unapata umaarufu mwingi kuliko kuingia ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, mimi naona ya kwamba Babu Owino akithubutu kuingia ndani ya serikali, hivyo ndio nyota yake imeisha na huenda tukampoteza, kwa maana hatuna imani na hii serikali kabisa. Asante sana Mheshimiwa Spika.